Kuandalia chakula kizuri na ni kitamu sana. Naomba ule baba, eh? Alafu ukimaliza utaendelea na kazi zako. Lakini pia mi mkeo nimemisi kuona unakula chakula nilichokiandaa. Mm? Tafadhali mume wangu, naomba makosa yangu yasikufanye unazira chakula. Najua nilikukosea sana na sina neno zuri ambalo naweza nikakwambia likafuta usaliti niliokufanyia, lakini tafadhali, najua una njaa na ndio maana nimeandaa hiki chakula, lakini pia mimi nakuahidi nipo tayari kubadilika, kufuta yote na kuanza upya. Usinifanyie hivyo tafadhali, mi naumia mwenzio. Nakupenda, nakupenda sana.
Nimebaki na kumbukumbu zako.
Oh, baba huyo. Ha, vipi babangu? Mke wako amejifungua salama huko?
Ndio amejifungua, lakini mtoto bahati mbaya.
Eh? Tena mtoto wa tatu mwanangu. Kwani haunisikii mimi shangazi yako? Kwa nini? Huyu sio mwanamke. Eh? Hii mara ya tatu unakosa mtoto. Huyu mwanamke sio kabisa, nakwambia mwanangu. Ana laana za huko kwao. Na leo anakuja kutuharibia familia yetu hapa. Kama ingekuwa unanisikia mimi shangazi yako, yasinge kutokea haya yote hapa. Nimeshakwambia naomba huyo mwanamke umwache. Ni laana katika familia yetu. Nimeshakwambia
Nyamaza wewe!
Mke wangu, usinichanganye mama. Akili yangu yote inawaza vurugu za kitandani. Hebu choma ndani nyoko, eh? Acha kunisumbua bana.
Nimeshakwambia sitaki, na humo ndani siingii. Yaani bora leo nilale hapa hapa nje. Na pia jua tu mimi sikuolewa muda wote ili nitumike, eh? Huu ni mwili mme wangu. Aya sawa babangu, haya yote tuyaache, yote tisa, lakini basi ungekuwa unatoka huko ukitaka huo mchezo wewe unaniandaa, lakini sio unanilukia kama kuku. Mi binadamu.
Unaongea nini wewe shangazi wewe? Unakijua unachokizungumza au unaongea tu? Yaani unaropoka tu. Yaani mke wangu mimba ya tatu, mtoto anakufa, baada wewe kusikitika na kumsikitikia yeye, kumwonea huruma, bado unazungumza ushubwada hapa. Wewe unajua maumivu kiasi gani ambayo mimi nayapata? Unajua maumivu kiasi gani mke wangu anayapata? Halafu leo unaongea tu ujinga. Wewe shangazi wewe, nakuheshimu sana, Lakini naona sasa wewe unanivunjia heshima. Na laiti kama ungekuwa sio shangazi yangu, ningekupiga vibao.
Thubutu.
Sasa iwe mwanzo na mwisho leo. Nisije nikakusikia tena unamsakama mke wangu.
Sasa huyu mtoto hanijui vizuri. Labda mimi sijazaliwa tumbo moja na baba yake.
Nilikuamini kwa moyo wangu wote, nikakuweka juu kuliko ndoto zote. Uliniahidi siku ya furaha.
Nahitajika kuandaliwa. Mimi nachoka. Eh? Wewe unanigeuza kama chapati mdote kama chapati, mimi siwezi, hapana. Siwezi. Kwanza unaniumiza. Nachoka, mimi sitaki leo, sitaki huo mchezo, sitaki. Sitaki. Nione huruma basi.
Unachoka kitu gani nyoko? Eh? Nisikilize nikwambie, usitaki kunivuruga. Mimi ni Mkurya. Ninapokula chakula cha mdomoni kinashuka chini, na kikisha shuka chini, ule mdomo wa chini unapata njaa. Kwa hiyo usitaki kunichanganya nyoko. Yaani nalipenda kuliko chakula. Nilikuoa ili uje unipe huduma zote nyoko. Sasa napohitaji huduma unaanza kujikarisha tu nje hapa. Mimi unanikosea kinoma mama. Usitaki kunivuruga mura. Usiamshe mizimu ya mabibi na mababu nyoko. Mimi sioni aibu kuichapa hata hapa nje. Hebu choma ndani mama.
Nimekwambia leo sitoki. Labda uniue, yani unitoe hapa leo.
Kula taratibu, usio unakula haraka haraka hivyo. Hiyo ni kwa ajili yako.
Asante sana rafiki yangu Milad. Yaani bila wewe, yaani na uhakika leo ningekufa. Nilikuwa na njaa siku mbili sijala, sijatia chochote chochote mdomoni sijatia, lakini kwa sababu yako wewe nimekula leo. Sina budi kukushukuru. Asante sana rafiki yangu.
Hivi unajua vitu vingine kuviamini inakuwa ni ngumu eh? Hivi huyo mwanamume ni wa design gani? Aliyekufungia ndani siku mbili pasipo kukupa chakula wala maji ya kunywa. Au ni yake alizamiria kukuua, si ndio?
Mbona unalia? Unalia eh? Una tatizo gani?
Hapana, mimi wala silii, niko sawa.
Muongo. Mbona machozi hayo yanakutoka? Alafu mimi mwenzako hapa, unaona? Mimi. Yaani mimi mwenzako hapa. Nishazoea kuona watu kule hivi. Kule hivi chini hivi ni kwa mama Shura kule. Nilionaga wanalia. Alafu mimi nilikuwaga nasikiaga kule hivi wananiambia hivi, ukiona mtu hapo analia, basi ujue kuna mawili. Kaachwa au labda ana nani? Anadaiwa ni kodi ya nyumba. Au na njaa.
Hapana, mimi sina tatizo lolote, niko sawa. Alafu
Hem, niambie ukweli. Ulimfanya nini? Una ugomvi naye? Au ulimuibia?
Hapana, wala hata sijamuibia. Na unanijua rafiki yangu, sina tabia za wizi, sijawahi kuiba chochote. Hata hivyo ni bahati tu, yule mwanaume akasinzia, nikawa nimemuibia ufunguo na kutoroka. Ndio maana nikakupigia simu pia uje unifuate, maana sikuwa hata na shilingi 100. Aliniibia hela zangu zote, sijakuta hata hela kwenye mkoba wangu, aliiba. Unajua kuna muda najihisi mimi na mkosi. Sina tabia za wanaume, sina tabia za umalaya, sina tabia zozote chafu, lakini Mungu ananiadhibu. Unajua najichukia, sijui kwa nini nipo kwenye hii dunia, sijui kwa nini nateseka ingali mimi ni mwema, sijui kwa nini napitia hayo yote. Rafiki yangu, sina kumwelezea matatizo yangu, sina kumfuata nikamwambia nipunguzie hizi adhabu ninazopitia. Unajua kuna watu wananiona huko nje, wanaona naishi vizuri, wanaona na amani, wanaona na furaha, kitu ambacho sio kweli, sio kweli rafiki yangu. Kama ningeweza kukufunulia huu moyo ukaona iliyopo ndani, na uhakika usingetamani hata kuangalia tena. Rafiki yangu, naumia, nateseka, napitia mambo mengi. Kwa nini? Kwa nini mimi kila siku? Yaani sina bahati kila upande. Kwenye maisha ya kawaida sina bahati, kwenye mapenzi ndo kabisa kabisa, siyatamani hata kuyasikia. Nateseka, naumia, mimi naumia, natamani tu kufa. Yaani hapa nilipo nasubiri kufa, rafiki yangu, nasubiri kufa.
Nilikwambia usipende kuranda usiku, kwa sababu usiku na mambo mengi sana. Usiku na vitu vingi sana vya ajabu ambavyo vinaweza vikakutokea wewe vikakuathiri, ukajikuta unapata shida katika maisha yako. Sasa nashangaa sasa hivi nakuona uko hapa, hauoni kama unajitafutia shida?
Na wewe kwa nini uko hapa?
Kuna vitu vidogo vidogo tu kiupande wangu ambavyo haviko sawa, ila usijali, mimi naamini vitakaa sawa tu.
Nishajua una njaa.
Ni tamu. Asante. Basi naomba kula na wewe.
Bwana hii. Kula.
Nilikuamini kwa moyo wangu wote, nikakuweka juu kuliko ndoto zote. Uliniahidi siku ya furaha,
Pole sana mke wangu,
leo ndiyo hii imenigeuka kilio.
najua jinsi gani unavyojisikia, yaani hivyo ambavyo unavyojisikia wewe, maumivu ambayo unayapata wewe, mimi kwangu ni zaidi ya mara tatu. Unajua Mungu anapokupa kilema, basi anakupa na mwendo pia. Mke wangu, unatakiwa ujue kuwa kila ambacho kinachotokea katika maisha yetu, basi msababishaji ni Mungu. Inaumiza sana unavyojifungua mtoto unakosa, unajifungua mtoto unakosa mara nyingi tu. Kwa hiyo najua jinsi gani unavyoumia, lakini tunatakiwa tumuombe sana Mungu.
Mume wangu, nitaishi maisha haya mpaka lini? Kwa mimi nitaishia kuitwa mama wa marehemu. Kila nikijifungua mtoto bahati mbaya, kila nikijifungua. Nitaishi maisha haya mpaka lini mimi? Natamani kuitwa mama. Natamani nami nimshike mtoto wangu nimnyonyeshe. Hivi nitaishia kweli mimi kushika mimba ikifika muda wa kujifungua mtoto inakuwa so riski kweli? Ni lini nami nitamnyonyesha mtoto wangu na mimi nijisikie furaha kunyonywa? Kwa hiyo mimi nitaishia kuitwa mama wa marehemu mpaka lini?
Mke wangu,
Naumia sana.
mke wangu, yaani unapokuwa unazungumza hivyo kama vile unanilaumu mimi, unazidi kunitonesha mimi, yaani unaniumiza zaidi. Huu wakati wa mimi na wewe kufarijiana, kupeana moyo kwamba tunaweza tukapata mtoto mwingine. Hivi ni vitu vya kupita tu mke wangu. Kila linalotokea Mungu ana makusudi yake. Sawa.
Mume wangu, naomba usinisaliti. Mimi sio mgumba.
Najua mke wangu, wala usijali. Sawa, tupo pamoja, sitaweza kukusaliti.
Pole sana mwanangu, najua umeumia sana, lakini hata mimi pia nimeumia sana mwanangu. Sikutarajia safari kama utakosa tena mtoto. Naumia. Hata mimi natamani pia nipate mjukuu wa kucheza naye. Mimi najua unaumia, lakini mimi naumia zaidi. Natamani kuwa na mjukuu.
Mwanangu,
Kiukweli naumia sana shangazi, lakini sipaswi kumkufuru Mwenyezi Mungu. Mimi najua kwenye dunia kila kitu kina sababu. Huenda riziki yangu bado haijawa. Ikifikia na mimi nitaitwa mama, na nitamlea mtoto wangu na nitambeba na kumnyonyesha. Kwa hiyo siwezi kujutia sana kwa hayo yanayonikuta. Yote ni kudra ya Mwenyezi Mungu.
Lini mwanangu? Lini? Eh? Hata mimi pia natamani kuitwa bibi. Sitamani kufa kama sijamuona mjukuu wangu mwanangu. Hichi kitu kimeniumiza sana. Kwa nini Mungu anatuonea sisi? Kwa nini sisi?
Shangazi, tafadhali naomba usilie. Utanifanya na mimi nilie. Nitakumbuka maumivu yangu yaliyopita shangazi. Najua hatujapenda iwe hivi, ila ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Ipo siku na wewe utaitwa bibi. Lakini kuna muda najisikia vibaya. Naona kama mume wangu atachoka kuyavumilia haya na ataamua kutafuta mwanamke mwingine, kwa sababu hatokubali kila siku mimi nazaa alafu mtoto sio riziki. Najua ni wanaume wachache ambao wanaweza kuvumilia. Huenda ipo siku mume wangu ataniacha kwa ajili ya haya matatizo.
Mwanangu, kuhusu hilo wala usijali. Mimi nina imani Mbwela hawezi kufanya kitu kama hicho. Mwanangu, na ulivyokuwa mzuri, mimi naamini ipo siku utaniletea mjukuu anayefanana mimi shangazi yake kisura kama mimi mwanangu. Naisubiria hiyo siku. Wala sipati picha. Hiyo furaha nitakayokuwa nayo hapa mtaani wote watajua kama na mimi naitwa bibi. Nitafanya sherehe kubwa. Mimi na imani hiyo siku itafika. Na hata wewe hautoamini, maanake nitashangaza watu hapa mtaani. Natamani, najua unanicheka. Ipo siku na mimi nitaitwa bibi na nitafurahi. Wewe acha mwanangu. Ninachokitaka sasa hivi uhakikishe unakula vizuri, unapata muda wa kupumzika. Umenielewa?
Asante sana shangazi. Sikuwahi kutegemea kama utakuwa na moyo wa upendo kiasi hicho, na umeamua kunifariji kwenye kipindi hichi kigumu sana kwangu. Niseme tu nakupenda sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kubariki, akupe umri mrefu, ili nikibahatika kupata mjukuu umlee.
Usijali mwanangu, mimi hiyo siku naisubiria kwa hamu sana. Wala usio na mashaka, kila kitu.